Kapipi, usikimbie, njoo jisaidie. Kwa unaogopa nini?
Wewe ni nani?
Ina maana Kapipi, umenisahau?
Mimi sikujui.
Kwa unaogopa nini?
Sikuogopi.
Kapipi, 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 uliniambia uniogopi. Sasa kwa nini unaniogopa?
Wewe ni nani? Unataka nini kwangu? Nimekosea nini? Nini shida yako?
Nina safari na wewe, nifuate twende nyumbani kwetu.
Nimekukosea nini? Mbona unaniandama? Nini kosa langu? Na huko kwenu ni wapi?
Usiwe na wasiwasi, utajua kwa nini nakuandama.
Yaani mama, nataka tufanye sherehe, tufunge mtaa. Yaani hiyo siku ajulikane bichifu nani sasa hiyo siku uwanjani mama, kama nakuona. Acha.
Nisikilize mwanangu, nataka nifanye shughuli mpaka kijijini wajue kweli Bichifu kaenda mjini kumuozesha mwanae Onesta. Umenielewa mama?
Yo.
Yaani hiyo shughuli mnaifanya huku mjini, kule majibu hayapate, kwa sababu wamekusema sana mwanangu. Majina yote umepewa wewe, malaya wewe, umetoa mimba wewe, mchukua waume za watu wewe. He! Mwanangu huyu huyu Onesta ndio umekusema maneno yote hayo? Siamini mama, mpaka hiyo siku ya shughuli itakapofika nisikie ndoa imepita. Alililililili, nasema asante Mungu.
Sawa mama, mimi nimekusikia. Kwa fulani nilionayo, yaani sina hata jinsi ya kukuambia kwa kweli mama yangu. Nina furaha sana. Yaani kwanza mume wangu nitamheshimu, familia yake nitaiheshimu mama yangu. Yaani nitamheshimu mume wangu kama wewe mama unavyomheshimu baba yangu huko ndani. Sitokuangusha kwa hilo mama.
Usijali mama, harusi tunayo na tunatamba nayo.
Na tunatamba nayo.
Umenisikia mama eh?
Ndio.
Yaani mimi ninachoomba, kamheshimu mumeo, usimdharau, heshimu wakwe zako, mashemeji zako na jirani atakayeingia umheshimu. Umenisikia mama?
Sawa.
Umesemwa sana mwanangu, acha twende tukafanye vitu na vionekane. Yaani mimi siku hiyo siamini eti mama Onesta mwanae anaolewa jamani. Siongei mwanangu,
Kwanza nimekumbuka. Tunatakiwa tukate vitambaa viendane kidogo na nguo yako utakayovaa. Maana hiyo siku sina cha kukuhadisia mama kwa hiyo fulani nilionayo.
na kuona mwanangu ulivyochangamka.
Mama, kuchangamka ni muhimu. Ndoa zenyewe za sasa hivi unazijua. Mtu anaolewa leo, kesho anaachika. Mimi mama yangu kwa kweli sitokuangusha. Nitaenda kutulia kwa mume wangu. Wewe mwenyewe utashangaa.
Yaani utajiuliza huyu huyu cha mapepe wangu au mwingine.
Nashukuru mwanangu, wewe unayasema yao ya kweli. Siongei mwanangu. Umeona mimi na babako tumeishi miaka 30. Sasa wewe niambia hapa uniaminishe kwa mama nitatulia kwa mume wangu. Afu kakae siku mbili nisikie umerudishwa. Mwanangu, sijui utanibeba na mbeleko gani.
Mama, siwezi kukuangusha. Nimekusikia usia wako wote uliozungumza mama yangu. Nitakuheshimisha. Nitamheshimu mume wangu, nitaheshimu na ndugu zangu wote upande wa mwanaume. Maana wale watakuwa ni ndugu zangu, wewe utakuwa ni ndugu yake yeye mwanaume.
Yaani kabla hujanipenda mimi, kawapende wakwe zako, wapende mashemeji zako na walimwengu wote waliokuzunguka. Umenielewa mama?
Sawa.
Yaani mwanangu, hiyo raha yangu iliyokuwa hapa mpaka hiyo siku itakapofika. Umenisikia mama?
Sawa mama.
Yaani mwanangu, siamini mpaka sasa hivi. Mpaka hiyo siku naona sijui ndo nakuja kuchukuliwa na gari, sijui tunaenda ukumbini, sijui kanisani, sijui msikitini. Mama, siongei mama. Alafu nataka nikirudi nyumbani nifanye bonge la sherehe pale kijijini, wajue kweli mwanangu ameolewa. Maana walikuwa wananidharau, wanasema hataolewa wapi yule? Ana lolote yule mwanae, kwanza anajiuza huko mjini. Umenisikia mwanangu?
Sawa mama.
Alafu lingine nilikuwa nimesahau. Mwanaume anapoongea unatakiwa wewe uwe chini. Sio mwanaume yuko juu na wewe uko juu. Atakayeonekana mume pale ndani ni nani? Maana watoto siku hizi ukisemeshwa na mwanaume na wewe unachonga mdomo. Hiyo tabia siitaki. Hujawahi kusikia hata siku moja nikiunyanyua mdomo wangu kujibishana na baba yako. Mwanaume, watoto siku hizi mwanaume akinyanyua mkono na wewe unanyanyua mkono. Mwanangu, sijakulea hivyo. Japo unasifiwa sifa mbaya, lakini sitaki. Nataka kumheshimu mumeo. Amekusemesha kitu, nyamaza kimya. Mwambie mume wangu naomba nisamehe. Unatakiwa uwe mwepesi wa kuomba msamaha. Sio kila kitu unajifanya mjuaji wewe. Mwanangu, ndoa utaiona chungu. Unavyoilea ndoa ndio itakavyokulea na wewe. Sawa mama?
Sawa mama, nimekusikia.
Nisikilize sana mwanangu, ninayokuambia haya yana faida kwako. Alafu sikiliza mwanangu. Umenielewa? Watoto wa siku hizi hamjui kupokea waume. Mwanaume ataingia na mzigo mpaka anaingia ndani, hujui kunyanyuka ukampokea. Kuna siku anaweza amebeba zawadi labda ya kanga. Pokea, ingiza ndani. Ni mbaya, ni nzuri, ipokee. Sio ameleta kanga na kanga gani umeninunulia? Kampelekea mama yako avae, marufuku. Siku ajije na wazawadi, amka mpokee hata simu. Kuna siku anaweza amke leo hana senti 5 mfukoni. Mke wangu tutaishije? Mkaa upo, washa mkaa, weka sufuria jikoni, ikishapata moto mwagia maji kidogo, kila mtu anajua unapika. Sio umekosa umeshaenda kwa jirani. Mwenzangu kwambie kitu. Mume wangu leo hajaniachia hata 200. Nakwambia njaa inaniuma, siri zako za ndani usizitoe ndani. Umenielewa mama wewe?
Sawa mama.
Sio siri zako unaenda kumwambia jirani, sitaki. Alafu mashoga. Sitaki mashoga. Mashoga mwisho barazani. Chumbani kwako, sebleni kwako sitaki mashoga. Mumeo umjali kwa kula, umfulie nguo zake na maji umpelekee bafuni. Maana tuta siku hizi nyie hamwafulie wanaume nyie. Hamwawekee, hamwatengee maji ya kunywa nyie. Hamwatengei maji ya kuoga. Mwanaume kwamba niletee maji, sio amke mwenyewe. Kwani hujaiona ndoo? We, kwetu hatujazaliwa hivyo wala hatujalelewa hivyo na wazazi wetu. Na kuomba heshima mwanangu na adabu.
Sawa mama.
Usiniletee tabia za ajabu nyumbani kwangu. Mimi nimeshamaliza usia wangu.
Sawa.
Tuombe Mungu hiyo siku ifike ili jambo lipite kwa usalama, nirudi zangu kijijini. Sawa mama? Lengine mwanangu, ukijua mume wako anapenda maji ya kunywa, basi mwekee maji ya kunywa. Ukijua mume wako anapenda soda, sio mpaka lazima umwambie naomba hela ya soda. Unapobakiza hela zako za mboga, unaweza upewe shilingi 10,000. Basi sio ufanye fujo shilingi 10,000 nzima ukaacha kununua mboga, ukaenda kununua vipodozi, unaficha 300 unamwekea mume wako, unamnunulia juisi, au unanunua maembe unamtengenezea juisi, au unamnunulia soda, au kama mwenyewe ni mnywaji wa bia, unaenda unanunua kabia kake unakaficha. Akirudi kazini mwenyewe kashaoga, kakaa sebleni, unafungua bia unampa anakunywa. Na lengine ujijengee mazoea, wakati wa kula unaanza kwanza kumlisha. Unamlisha tonge la kwanza, la pili unamwambia mume wangu karibu. Sio umesimama wima, karibu mume wangu. Wewe usirudie tabia yako. Sawa eh? Yale mambo ulikuwa unafanya huko mtaani huko, uyaachie huko huko. Sasa unaenda kuolewa, unaingia kwenye ndoa.
Ndoa sio lele mama mwanangu, ndoa si ya mchezo mchezo. Sitaki kabisa mambo ya kipumbavu. Naomba ufuate mwenendo wangu nilioishi. Mimi nafikiri unaona.
Ndugu zangu, kumbe maadui zangu akutwa mtandaoni wanaandika mambo yangu, wazuri hao wao, wabaya hao wao, kama hodari sana wakaandike ya mama zao. Wabaya wao, kama hodari sana wakaandike ya mama zao. No mama o, kama maneno mama o. Kama ubaya wameanza wao, huo udugu wamevunja wao. Kama ubaya wameanza wao, huo udugu wamevunja wao. Nikitazama pembeni wambea wapo kibao. Nikitazama pembeni maadui zangu, nilizani ndugu zangu, kumbe maadui zangu. Hakutwa mtandaoni wanaandika mambo yangu, wazuri hao wao, wabaya hao wao, kama hodari sana wakaandike ya mama zao.
Kapipi, karibu nyumbani kwangu.
Makaburini nafanya nini mimi? Ni kitu gani unachokitaka kwangu mimi?
Ndoa anayojiandaa kufunga isitishwe mara moja.
Ina maana wewe ndio yule ambaye ananifuatia kila siku? Ni kosa gani nililokosea? Nijulishe ni kitu gani ambacho nilichokosea mimi? Na wewe ni nani?
Haipasi kufahamu, ni mapema mno. Muda ukifika nitakwambia kwa nini nasitisha ndoa yako. Sio ombi, ni lazima.
Kaka, kwani una shida gani?
Mdogo wangu, hakuna tatizo lolote, niko sawa.
Kaka, unasemaje hamna shida wakati sijawahi kukuona umelala mchana?
Ni kweli sijawahi kulala sebuleni, lakini nahisi kichwa kinanisumbua mdogo wangu.
Kwa hiyo kichwa ndio kimekufanya ustuke?
Hapana, ila isipokuwa nahisi mwili wangu hauko sawa, yaani najisikia homa au kama sio homa malaria. Kwa hiyo sipo okay.
Au kaka, unawaza kuhusu ndoa yako? Maana siku zimekaribia.
Jaribu kunielewa basi. Siwezi kupata tatizo au kuwa na shida kubwa nikashindwa kuambia.
Mi najua ndio jambo kubwa linalokusababisha kaka uwaze.
Hapana mdogo wangu, lakini kuhusu ndoa,
Kaka, kuna nini?
Hamna chochote mdogo wangu. Sema tu malaria inanisumbua. Nahisi mbu ambao wamening'ata wamesababishia malaria. Hamna shida yoyote.
Huo ni uongo kaka. Kuna kitu lakini unaogopa kuniambia.
Mdogo wangu. Hivi unahisi kuna shida gani kubwa ambayo inaweza kanitokea mimi nikashindwa kukwambia?
Kaka, kuna jambo unanificha.
Mdogo wangu, wewe mdogo wangu wa pekee, siwezi kukuficha chochote. Tatizo langu halijawa kubwa na ndio maana sijakushirikisha. Ni malaria tu inanisumbua. Ila nilisahau kukupa nani jana kutoa pesa kwenye simu. Nilikuwa naomba ukatoe shilingi 50,000 alafu ufanye maandalizi ya kula, sawa?
Sawa kaka, mimi naenda. Ila kikubwa ungeniambia nini kinachokusumbua. Labda ningekusaidia kimawazo.
Mdogo wangu, unahisi ni shida gani ambayo inaweza kunikuta nikashindwa kukwambia?
Sawa, ila endelea kunificha hivyo hivyo.
Kwani huyu mtu ni nani na anataka nini? Shida yake nini? Mbona ameniandama?
Shemeji.
Samahani shemeji, habari ya saizi?
Nzuri. Vipi uko tokapo? Naona upo sawa.
Labda shemeji, ulikuwa na shida gani kwa sasa hivi?
Sina shida yoyote.
Labda nikwambie kitu kimoja kama kikiwezekana. Mwambie dada yako atafute mwanaume mwingine wa kuolewa naye.
Nini? Yaani unamaanisha kwamba ndoa ya dadangu iahirishwe? Kwa sababu gani?
Ninahisi umenielewa na umenisikia. Naomba ulitimize hilo. Mwambie dada yako atafute mwanaume mwingine wa kuweza kufunga naye ndoa na sio mimi tena.
Shemeji, dharura gani ambayo umeipata wewe mpaka ndoa ya dadangu iahirishwe? Hebu fikiria, watu washajiandaa kwa ajili ya ndoa, afu leo hii tena unaenda kuambia eti ndoa hamna.
Mimi najua mshafanya maandalizi ya kila kitu kuhusu ndoa, lakini mimi ndo muoaji. Kuna mambo hayako sawa, yaani naenda kuongeza elimu. Sasa kuliko kumwambia dada yako aniendelee kunisubiria ingalikuwa naenda kuongeza elimu, no, kamwambie akatafute mtu mwingine wa kuolewa naye na sio mimi, kwa sababu mimi muda hautoshi. Tambua pale alipo muda unasogea, anazidi kuwa mkubwa,
Sawa shemeji, lakini watu wote wanajua dadangu kwamba anahitaji kuolewa. Sasa unavyoenda kusoma, utamwachaje dadangu katika hali kama ile?
na ndio maana nikaachia jimbo mapema kwamba atafute mwanaume mwingine ambaye ataweza kumuoa kwa muda wake anaotaka yeye.
Hivi unadhani dadangu akisikia maneno kama haya atakuchukuliaje wewe? Akaolewa na mtu mwingine wakati chaguo lake ni wewe. Mimi sioni kama ipo sawa shemeji. Basi sawa shemeji, ila nilikuwa naomba basi tukukute kwako ili tuje tukuzungumzia hili swala vizuri.
Muda hautoshi, ingekuwa vizuri zaidi, lakini muda hautoshi.
Kwani nini? Wewe unajua tulikuwa tuna mazungumzo gani pale na mama?
Dada, ina maana shemeji hajakupigia simu mpaka saa hizi?
Simu? Simu ya nini?
Dada, nimekutana na shemeji njiani, ila taarifa alizonipa zinasikitisha. Eti ameahirisha ndoa.
Eh? Nini?
Dada, hebu usiongee kwanza kwa nguvu. Pale sijui ulikuwa unapanga nini wewe na mama. Shemeji ameniambia ameahirisha ndoa na anahitaji kwenda chuo. Sasa sielewi